Kama kawaida ndani ya Green City tunaona inasomeka hii Cheka Tu Country Tour, sio?
Cheka tu, yes. Yeah.
Na huyu si ni Asma jamani, ambaye mnamfahamu, amekuwa maarufu sana japo amenikataza.
Yeah.
Hem, tuzungumzie mambo ya Cheka Tu kwanza.
Tunaongelea kazi.
Kwa nini hutaki tuzungumzie kabisa mambo mengine?
Ah, next time, next time tukipangana fresh tunafunguka.
Yeah, tunafanya
For this time tunaongelea Cheka Tu Country Tour.
Cheka Tu. Yeah, yes. Mara ngapi kuja Mbeya?
Hii hapa ni mara yangu ya kwanza sana. Hii ni mara yangu ya kwanza mimi nakuja Mbeya.
Yeah.
Na pia nimekuwa so excited sana. Na pia niliforce sana niwe Mbeya kwa sababu sijawahi kuja Mbeya.
Okay.
Yes, na pia ndo tour, yani ndo mkoa wa kwanza tunaanza tour.
Yes.
Kwa hiyo niko na wish sana nifike na nimefika. Kiukweli I'm so excited kwanza vibe la watu wa Mbeya ni kali sana.
Yeah.
Sana sana.
Yeah.
Japo wengine tuna red eyes. Kwa hiyo tumevaa miwani mabinti Gaddafi.
Yeah. Mpaka madai imekuwa kubwa sana ile guys.
Eh?
Da.
Nini? Red eyes imekuwa kubwa sana, I don't know why, kwa sababu Dar es Salaam imekuwa kubwa sana. Yaani hata sijajua. Sijui kwa nini. Huku sijakutana na watu wanaumwa kabisa.
Hamna.
Basi ndio hivyo, rana ni nyingi da.
Haijasambaa kabisa.
Unajua tuna mara hiki, kuna maandamano, kuna nini.
Yeah.
So hivyo.
Umeshuhudia vipaji vya vijana wa Mbeya, unavizungumziaje?
Mimi kwanza wenyewe kuja tu hapa tayari ni kipaji. Unajua comedy mawili, waamua kujizalilisha. Ukishajizalisha ya kwanza ujichetua, ukishajizalilisha ya pili.
Kujichetua. Yeah.
Wengi wamekuja lakini unaona kabisa mtu anatamani ajue. Yaani unamuona kabisa huyo anamuongoza. So nimependa sana, lakini kilichonihuzunisha ni kutoona wanawake.
Yeah.
Wadada hawapo, kaja mdada mmoja tunakaja mwishoni. Sio, umenielewa?
Yeah.
So kuna namna inatakiwa ifanyike at least hata mikoa mingine tupate wadada.
Yes.
Yes, vijana wanakuja wengi lakini soko la wanawake limekuwa dogo sana.
Yeah.
Yes.
I remember kipindi kile na wewe ulishiriki na ukawepo.
Ndugu yangu mimi nilishiriki lakini kwa nikimbembe ndugu yangu.
Yeah. Yes.
Kama kwa sababu nadhani kinachowafaisha sana wanawake kitu kingine ni kwamba unajua wanawake tumeambiwa aibu, alafu tumeambiwa tuna catch feeling mapema. Anaweza kaja mvulana akaperform asichekeshe, next time ukamwona amerudi.
Yeah.
Lakini kwa sisi hapa ukisha perform mara ya kwanza ukaona sijachekesha au hamjacheka, mimi mwanamke huwezi kuona narudi kufanya nini my dear?
Yeah.
Mwingine unachekesha sana, dada nikakosa, mbona mzuri? Si umenielewa?
Yeah. Yes.
Kwa zile comment pia zinatua, lakini ukikaza unarudi tena. Lakini wanawake wengi sana tunakatishwa hapo. Mtu akiambiwa oh chekesha bwana kafanya kitu kingine au ni kujidhalilisha, kwani mwanamke tena amerudi. Yes.
Inakulipa mpaka sasa comedy?
Ndugu yangu nashukuru sana, mwenyewe unaona mambo sio mabaya.
Yeah. Nakuona. Mambo yako super.
Bado
Basi ulisema tusizungumzie, lakini nimeona umeshare message mtu amekwamba msamaha.
tusizungumzie, lakini ndugu yangu tuseme alhamdulillah, mambo yanaenda vizuri.
Yeah.
Tutaongea next time.